Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi baada ya kuliacha kwa muda kwa sababu ya ujilio wa Ramadhani. Hivi sasa tunalirejea tena. Tunakusihi ndugu mpenzi wa somo la mirathi kufuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni na insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na ikumbukwe kwamba tulikuwa tunaendelea na babu ljaddi wal ikhwa, mlango ambao wana mirathi wengi husema kwamba mlango huu ni mgumu, na hata watu wa zamani mashehe zetu walikuwa wakisema kwamba walikuwa wanapoulizwa darasani ni mlango gani katika mirathi ulio mgumu, basi huwa wanataja aljaddu wal ikhwa, babu aljaddi wal ikhwa, sambamba na vile ambavyo wengine kwenye somo la nahau husema mlango mgumu kwamba ni babu ishtighali. Yote ni mambo yanayosomeka, hoja ni juhudi. Allahu huwa almuwaffiqu, Mungu ndiye mwenye kuwezesha. Sasa ikumbukwe kwamba tulisema kwamba babu atakapokutana na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa maiti wa baba mmoja, babu kurithi kwake kunakuwa kuna hali mbili. Kwanza ni kuwa yule babu pamoja na mandugu wa maiti hapana yoyote mwenye fungu, na hali ya pili ndiyo hii tunayoendelea nayo sasa. Hali hiyo ya kwanza, babu kuwepo na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja, tumesema kwamba ikiwa hapana mwenye fungu, basi babu atakuwa ana hali mbili. Atachukua kwa hali moja ya mbili hizo, ile ambayo itampa fungu kubwa zaidi. Na tukasema kwamba atachukua ima kwa mukasama baina al-ikhwa, na hapo atahesabiwa babu ni kama ndugu, ima babu atachukua kwa thuluthu jamii mali. Na tukasema kwamba babu atakapokuwa pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au kwa baba mmoja, na pakawa hapana mwenye fungu, atachukua kwa njia ya mukasama itakapokuwa wale mandugu wako chini ya mifano miwili ya babu. Ama pale mandugu watakapokuwa wako sawa na mifano miwili, hapo itakuwa babu kuchukua kwa mukasama itakuwa ni sawa na kuchukua kwa thuluthi jamii mali. Na tukasema kwamba babu kuchukua kwa mukasama baina al-ikhwa itazingatiwa kwenye mifano mitano tu, kama vile ambavyo tumebainisha. Na tukasema kwamba babu atakapokuwepo pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja, kuna wakati atachukua kwa thuluthu jamii mali, na hapo itakuwa ndiyo fungu kubwa kuliko kuchukua kwa mukasama, kwa sababu mukasama ikiwa itampa fungu kubwa atachukua kwa mukasama, ikiwa kuchukua kwa thuluthi jamii mali atachukua kwa thuluthu jamii mali, wakati Hapana warathi wengine wenye mafungu. Na tukasema hiyo itathibitika zaidi kwenye mifano mitatu, na itakuwa ni pale ambapo mandugu watakuwa wako sawa na mifano miwili ya babu. Hapo na tukasema pale itakapokuwa mandugu wako zaidi ya mifano miwili ya babu, hapo babu atachukua kwa njia ya mukasama. Ama pale mandugu watakapokuwa wako sawa na mifano miwili ya babu, basi hapo itakuwa ni sawa babu kuchukua thuluthi jamii mali na kuchukua kwa mukasama, atachukua kwa njia moja ya hizo mbili. Mandugu watakapokuwa wako sawa na mifano miwili ya babu, hapo itakuwa babu kuchukua kwa thuluthu jamii mali na kuchukua kwa mukasama itakuwa ni sawasawa. Ama pale mandugu watakapokuwa wako zaidi ya mifano miwili ya babu, hapo babu kuchukua thuluthi ya mali yote itakuwa ndiyo bora kwake. Sasa leo hii tunamalizia mukhtasari wa mlango huu kwenye kitabu hiki kinachoitwa Taisiru Fiqhi Almawarithi, Taisiru Fiqhi Almawarithi. Tunakwenda alhalatu thania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhalatu thania, hali ya pili ya babu kurithi pamoja na mandugu wa maiti, baada ya kutokana na hali ya kwanza, pale babu atakapokuwepo na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba mmoja, na pakawa hapana mrathi mwenye fungu, ambapo tayari muhtasari wa kujikumbusha tumeshajieleza. Babu atakuwa ana moja hali mbili, ima kuchukua kwa mukasama, ima thuluthi jamii mali. Sasa alhalatu thania, hali ya pili, an yujada maa aljaddi wal ikhwati, ni kupatikana pamoja na babu na wale mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au wa kwa baba mmoja. Mandugu wa kwa mama wanakuwa ni mahajubu, anapokuwepo babu ni sawa na kuwepo baba, wanakuwa ni mahajubu. Na ndiyo tukawa tunakariri mara kwa mara, ni kupatikana kwa babu pamoja na mandugu wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba, kwamba mandugu wa kwa mama akiwepo babu ni mahajubu, hawapati lolote. Lakini sasa kupatikana kwa babu na mandugu wa maiti, pakawa pana ashabu furudhin, pakawa pana watu wenye mafungu, sawa kuwepo kwa mmoja au kuwepo kwa zaidi ya mmoja. Kazauji, kama mume, wazaujati, na mke, wal ummi, na mama mzazi, waljaddati, na bibi, walbinti, na mtoto wa kike, wa binti libini, na mjukuu. Hawa ni watu wa mafungu. Hali ya pili tumefahamiana vizuri. Hali ya pili ya babu kurithi pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja, au mandugu wa kwa baba, ni kuwepo pamoja nao watu wenye mafungu. Na watu wenye kurithi kwa mafungu ni kama huyo mume au mke, mama, bibi, bintu, bintu libini. Tumefahamiana eh? Sasa katika hali kama hii, babu anarithi pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja au wa kwa baba, lakini pana warathi wenye mafungu au pana mrathi mwenye fungu. Faliljaddi huna, ana babu hapa thalathatu ahwalin, babu ana hali ngapi? Tatu. Babu kwa hali kama hii ana hali ngapi?
Tatu. Wakati kule tulikotokana nako kwenye hali ya kwanza, babu atakapokuwa na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja au wa kwa baba, lakini pakawa hapana mwenye fungu, tuliona kwamba babu ana hali ngapi? Mbili. Ima achukue kwa mukasama baina alikhwa, ima achukue thuluthu jamii mali. Tukatoa maelekezo wakati gani atachukua kwa mukasama na wakati gani atachukua kwa thuluthu jamii mali, na wakati gani itakuwa sawa kwa babu kuchukua kwa mukasama na kuchukua kwa thuluthu jamii mali. Hapo kazi kwisha, tumeeleza hivyo, rejea na ukariri. Leo tunachokisema, babu ikiwa anarithi na mandugu wa maiti, tumefahamiana eh? Yani wajukuu zake hao, mmojawapo kafa katika wajukuu, babu anarithi na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja au wa kwa baba, lakini pana mwenye fungu, pana mrathi mwenye fungu, iwe ni mmoja au ni wengi. Babu kwa hali kama hii ana hali ngapi? Tatu. Almukasama, atachukua kwa njia ya mukasama, au thuluthul baqi, au atachukua thuluthi ya kilichobakia. Fahamike vizuri hiyo lugha. Au atachukua thuluthi ya kilichobakia baada ashabi alfurudhi, baada ya kuchukua watu wenye mafungu mafungu yao, au sudusu jamii almali, au atachukua babu kwa sudusi ya mali yote nzima inayotaka kurithiwa. Fa ayyuhuma kana ahadha liljaddi akhadhahu, hali yoyote itakayokuwa kwa babu ndiyo ina thamani zaidi, atachukua kwa hali hiyo. Ikiwa babu kuchukua kwa mukasama kwa sura hii itakuwa ndipo ambapo atapata fungu kubwa, atachukua kwa mukasama. Ikiwa kuchukua kwa thuluthul baqi, kwa thuluthi ya kilichobakia baada ya kuchukua wenye mafungu, atachukua kwa njia hiyo, kama ndiyo hali ambayo itampa kingi. Na ikiwa kuchukua kwa sudusu jamii mali ndiyo hali itakayompa fungu kubwa, basi atachukua kwa hali hiyo. Ndiyo tukaambiwa fa ayyuha kana ahadha liljaddi akhadhahu, fa ayyuha, yoyote ya hali hizo tatu, kana ahadha liljaddi, itakayokuwa imempa fungu kubwa zaidi babu, fa ayyuha kana ahadha liljaddi, yoyote katika hali tatu hizo itakayokuwa ina thamani zaidi kwa babu, akhadhahu, ataichukua, atachukua kwa hiyo, ataichukua hiyo. Kama kwa mukasama ndo atapata fungu kubwa, walillahi alhamdu, atachukua kwa njia ya mukasama. Ikiwa kwa thuluthul baqi baada ashabi alfurudhi ndiyo itakayompa fungu kubwa, walillahi alhamdu, atachukua kwa hali hiyo. Na ikiwa sudusu jamii almali ndiyo itakayompa fungu kubwa yule babu baada ya kuchukua wale ni mafungu mafungu yao, walillahi alhamdu, atachukua kwa hali hiyo. Umefahamiana? Wayaktasimu alikhwatu albaqiya, na wale mandugu watagawana kile kilichobakia baada ya kuwa babu keshachukua cha kwake. Tumefahamiana? Pengine kwa hii sudusi jamii mali, babu keshachukua cha kwake, watagawana mandugu kilichobakia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Tumefahamiana? Babu keshachukua kwa thuluthul baqi au keshachukua kwa nini? Kwa sudusu jamii mali, kilichobakia mandugu watagawana lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Sasa pale kwa mukasama ndo watagawana, na vile vile ikiwa pana wanaume na wanawake ndo lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Tumefahamiana eh? Wayaktasimu al-ikhwatu al-baqiya, Na baada ya hapo sasa watachukua mandugu kilichobakia, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kwamba mwanamume mmoja atakuwa ana lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, ana mwanamume mmoja sawa na fungu moja kwa wanawake wawili, kwa maana mwanamume atarithi kwa vichwa viwili, mwanamke kwa kichwa kimoja. Kwa maana mwanamume atahesabiwa ni kama watu wawili, mwanamke atahesabiwa vile vile ni kama mtu mmoja. Sasa tunasema hivi, takunu almuqasamatu ahadha lahu, itakuwa kugawana pamoja na mandugu kwa yule babu ndiko kwenye thamani zaidi kwake yeye, kwamba ndo itampa fungu kubwa. Fi zaujin wa jaddin wa akhin li abi, katika masala ya kuwa mtu amekufa akaacha nani? Mume, tumefahamiana, akamwacha nani? Babu, na akamwacha akhu linani? Liabi, tumefahamiana eh? Fabil muqasamati, kwa njia ya kugawana hapa. Fabil muqasamati, kwa njia ya kugawana. Akhadha aljaddu rubu almali, mume atachukua robo ya nini? Ya mali. Wa huwa, na hiyo aflalu lahu, aflalu lahu, ndiyo bora zaidi kwake yeye, bila shakkin, bila shaka, min thuluthi lbaqi, kuliko kuchukua kwa nini thuluthi ya kilichobakia, kwa sudusi mali, na kuliko kuchukua sudusi ya nini? Ya mali yote. Tunasema hivi, takunu almuqasamatu, itakuwa kugawana na mandugu kwa yule babu, ahadha lahu, ndiko kwenye thamani zaidi kwake yeye, fi zaujin, katika mfano huu wa kuwa mtu amefariki akaacha nani? Mume, au sio? Wajaddin, na akaacha nani? Babu. Wa akhi li abi, na akaacha kaka wa kwa baba mmoja. Mume anarithi nini hapa? Ubao hamkuweka. Mume anarithi nini? Semeni. Mume anarithi fungu la nusu tayari, eh? Kwa hiyo aslu masala ni ngapi? Ala, aslu masala ni ngapi? Mbili, kwa sababu ndiyo fungu lililo kuwepo. Mko macho? Aslu masala ni ngapi? Ni mbili, kwa sababu mume fungu lake ni nusu, na nisfu min ithnaini, nusu inatokana na ngapi? Mbili. Kwa hiyo mume tukimpa fungu moja limebakia nini? Moja. Sasa tunamwangalia hapa, pana jaddu na akhu, na njia tunaokwenda nayo hapa mukasama ndiyo itampa fungu kubwa kuliko tungelimpa kwa thuluthi albaqi baada ashabi alfurudhi, yani baada ya mume kuchukua fungu lake, na kuliko kumpa sudusi ya mali yote. Sasa ikiwa aslu masala ni mbili, nusu ya mbili ni ngapi? Ni moja. Imebakia ngapi? Moja. Moja inagawika kwa watu wawili kihesabu? Haigawiki. Itabidi tuiangalie sihamu ambayo ni moja na adadi ruusi vingapi? Viwili. Pana nini? Pana tabayun. Tumefahamiana? Moja na mbili pana nini? Pana tabayun. Kwa hiyo tunaichukua tabayun tunaizidisha na nini? Aslul masala. Tumefahamiana? Tunaizidisha na nini? Sasa futa ubao. Tuna nini na aslu almasala, tunaizidisha. Aslu masala ilikuwa ni ngapi? Mbili.
Mbili mara mbili ni ngapi? Ni nne. Tumefahamiana? Haya, mume alikuwa na moja, au sio? Moja mara mbili, moja mara mbili mbili, au sio? Moja mara mbili mbili. Kwa hiyo babu ana moja na ndugu ana nini? Ana moja. Ndiyo tukaambiwa kwamba mume anachukua robo ya nini? Ya mali. Chaki kwa tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye mfano huo ndo tunaambiwa kwamba babu amechukua robo ya nini? Ya mali. Lete chaki hapo. Haya, mfano wa pili, yakunu thuluthul baqi, itakuwa thuluthi ya kilichobakia baada ashabi alfurudhi, baada ya kuchukua watu wenye mafungu, afdala lahu, ndiyo bora kwa yule babu, fi jaddatin, katika mfano wa kuwa mtu amefariki akaacha nani? Bibi, wa jaddin, na babu, wa akhawaini shaqiqaini, na mandugu wawili, baba mmoja mama mmoja, wa ukhtin shaqiqa, na ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hali kama hii, thuluthul baqi, babu kuchukua kwa thuluthi ya kilichobakia itakuwa ndiyo njia bora. Kwanza tatumalize, tutaona mfano. Na tatu tunaambiwa yakuna sudusu jamii mali, ni kuwa ile sudusi ya mali yote ahadha lahu, ndiyo bora zaidi kwa babu, kwamba itampa fungu kubwa. Fi zaujin wa jaddatin, katika masala ya kuwa mtu amekufa akaacha mume na akaacha nani? Bibi, na akaacha nani? Babu. Wa thalathati ikhwatin ashiqain, na makaka wa baba mmoja mama mmoja. Wa ikhwatin ashiqain, na makaka wa baba mmoja mama mmoja.